Naam, asante sana mpenzi mtazamaji. Kinachoendelea Mashariki ya Kati mchana huu, tunaambiwa kwamba Irani imehimizwa kumwachilia mwanamke ambaye alizuiliwa baada ya kuvua nguo katika chuo kikuu kimoja pale katika jiji la Teherani. Wanasema wanaharakati wa haki za kibinadamu wametoa wito wa mamlaka nchini Irani kumwachilia mwanamke ambaye alikuwa kizuizini baada ya kuvua nguo katika chuo kikuu katika kile wanachokisema kwamba ni kupinga sheria za lazima za kuvaa hijabu. Video ambazo zimesambaa katika mitandao ya kijamii zimemwonyesha mwanamke huyo akiwa amevaa nguo za ndani huku ameketi katika ngazi kisha akatembea kwa utulivu kabisa katika barabara ya tawi la sayansi katika utafiti wa chuo kikuu cha Kiislamu cha Azadi katika mji wa Teherani. Katika video ya pili, mwanamke huyo ameonekana akivua chupi yake muda mfupi tu baadaye. Maafisa pia waliovalia kiraia wanaonekana wakimshikilia kwa nguvu na kumsukuma ndani ya gari. Wanasema chuo kikuu cha Azadi kimesema mwanamke huyo alikuwa na matatizo ya kiakili na amepelekwa katika hospitali ya matatizo ya akili. Raia wengi wa Irani katika mitandao ya kijamii wametilia shaka madai hayo, wakieleza video vyake kama ni sehemu ya vuguvugu ambalo linalojulikana kama ni Woman Life Freedom, ambalo linashuhudia wanawake wengi wakipinga hadharani sheria ambazo zinawataka kufunika nywele zao na kuvaa nguo ndefu zisizowabana. Zaidi ya watu takriban 500 waliripotiwa kuuawa katika maandamano ya nchi nzima ambayo yalizuka miaka miwili iliyopita baada ya mwanamke wa Kikurdi Mahsa Amini kufariki akiwa mikononi mwa polisi baada ya kuzuiliwa kwa kutokuvaa hijabu vizuri. Ilisema kichwa cha mwanamke huyo kiligonga mlango wa fremu ya gari la maafisa ambao walikuwa wamevalia kiraia wakati akizuiliwa na kusababisha kuvuja damu nyingi na kupelekwa kusikojulikana. Shahidi aliambia BBC kwamba mwanamke huyo aliingia darasani mwao katika chuo kikuu cha Azadi na kuanza kuwarekodi wanafunzi. Wakati mhariri alipopinga hilo, aliondoka huku akipiga kelele. Na tukio hapo hapo Irani, tunaambiwa nchi hiyo imetoa wito wa kufanyika juhudi zaidi za kurejesha amani Gaza pamoja na Lebanoni. Waziri wa mambo ya kigeni wa Irani ametoa wito wa kuongeza juhudi za kidiplomasia za kuleta amani huko Gaza pamoja na Lebanoni. Abbas amesema hayo katika mazungumzo ya simu pamoja na mwenzake wa Misri siku ya leo. Wamesisitiza dharura ya kusitisha mapigano katika ardhi ambazo zinakaliwa kimabavu. Ametoa wito wa kutumwa mara moja misaada ya kibinadamu kwa wakimbizi wa Gaza pamoja na Lebanoni. Hali kadhalika, kiongozi huyo amesema kwamba watawala wa Israeli wanalenga kupanua vita katika eneo lote la Asia Magharibi, na ameongeza kuwa Iran inataka usitishaji wa vita, lakini wakati huo huo inahifadhili haki yake ya halali kabisa ya kujilinda dhidi ya uvamizi wowote wa Israeli. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran amesisitiza haja ya kuchukuliwa hatua madhubuti katika kiwango cha kimataifa, haswa na ulimwengu wa Kiislamu, kwa shabaha ya kukomesha mauaji ya kimbali ya Israeli dhidi ya Wapalestina. Waziri wa mambo ya kigeni wa Misri naye katika upande wake amesisitiza juu ya hitaji hilo la kufanyika juhudi za kupunguza mivutano katika maeneo hayo. Utawala wa Israeli ulianzisha kampeni yake ya mauaji ya kimbali dhidi ya Gaza mnamo Oktoba 2023 na baadaye utawala huo ulipanua mashambulizi yake mpaka Lebanoni. Tangu wakati huo utawala wa Israeli umeua takriban wa Palestina 43,370, wakati idadi ya waliouawa huko Lebanoni inakadiriwa kuwa ni watu 3,000 angalau ambao wameuawa. Anakuambia katika mashambulizi hayo ya Israeli ni wanawake pamoja na watoto. Yes, hayo ni ya Lebanoni pamoja na Gaza kuhusiana na taarifa hiyo kutoka kwa waziri wa mambo ya kigeni Abbas pamoja na mwenzake wa Misri. Twende tukaangalie sasa kile kinachoendelea kule Pakistani, ambapo tunaambiwa kwamba wabunge wa Pakistani wameongeza muda wa kuhudumu jeshini. Wabunge wa muungano ambao unatawala nchini Pakistani wameidhinisha msururu wa miswada siku ya leo ambayo imeongeza muda wa wakuu wa vikosi vya usalama ikiwa ni pamoja na jeshi kutoka miaka 3 hadi 5 licha ya maandamano ya upinzani. Hatua hiyo ya kisheria inahakikisha kwamba mkuu wa jeshi Jenerali Asim Munir, ambaye amekuwa madarakani kwa miaka 2 ataendelea kuongoza jeshi lake lenye nguvu ya katika nchi hiyo mpaka Novemba mwaka wa 2027.
Shughuli za bunge ambazo zimerushwa moja kwa moja katika vyombo vya habari ambazo zimeshuhudia maandamano ya kutatiza kutoka katika wabunge wa chama cha upinzani cha Pakistani cha PTI ambacho kinaongozwa na waziri mkuu wa zamani aliyefungwa Imran Khan, huku baadhi yao wakichana nakala za muswada na kuzirusha kwa spika wa bunge la nchi hiyo. Na mpenzi mtazamaji, pia katika taarifa nyingine tunaambiwa kwamba kesi ya kukatwa kichwa kwa mwalimu ambaye alionyesha katuni ya Mtume Muhammad inaanza kusikilizwa. Watu 8 wamefikishwa mahakamani katika jiji la Paris wakituhumiwa kuchochea mauaji ya Samuel Paty, mwalimu ambaye alikatwa kichwa barabarani nje ya shule yake miaka 4 iliyopita kwa madai ya kwamba alionyesha katuni ya Mtume Muhammad. Barros Azovovi, kijana mwenye asili ya Chechnya ambaye alikuwa amebeba kisu, anakwambia alifariki dunia alipopigwa risasi na polisi dakika chache tu baada ya kufanya shambulizi. Wanasema kwa hivyo kesi hiyo itaangazia zaidi hali ambayo ilisababisha mauaji kwa zaidi ya wiki 7. Wanasema mahakama itasikiliza jinsi uongo wa msichana wa shule mwenye umri wa miaka 13 alivyosababisha kampeni ya kimataifa ya chuki katika mitandao ya kijamii na kuhamasisha dhamira ya kulipiza kisasi kutoka kwa anayejiita mtetezi wa Uislamu. Katika kesi hiyo wanasema kwamba ni wanaume wawili ambao wanashtakiwa kwa kumtambua Bwana Paty kama ni kafiri katika mitandao. Marafiki wawili wa Azovi ambaye inadaiwa walimpa usaidizi wa usafiri na wengine wanne ambao walitoa usaidizi katika mitandao ya mawasiliano. Mauaji ya Bwana Paty yalikuwa ni ya kutisha nchini Ufaransa. Na pia tunaambiwa kwamba wafanyakazi wa Boeing wamepiga kura kukubali ofa ya malipo ya hivi karibuni ya kampuni kubwa ya usafiri wa anga na kumaliza mgomo wa wiki 7. Chini ya mkataba mpya, anasema watapata nyongeza ya asilimia 38 ya mishahara katika kipindi cha miaka 4 ijayo. Wafanyakazi ambao waliogoma wanaweza kuanza kurejea kazini kuanzia siku ya Jumatano au tarehe 12 Novemba. Chama cha kimataifa cha wafanyakazi na wafanyakazi wa anga wamesema. Mgomo wa takribani wafanyakazi 30,000 wa Boeing ulianza tarehe 13 Septemba na kusababisha kupungua kwa kasi ya mapato katika shirika hilo. Chama cha wafanyakazi wa anga kilisema asilimia 59 ya wafanyakazi ambao waligoma walipiga kura kuunga mkono mpango huo mpya ambao pia unajumuisha marupurupu ya mara moja ya shilingi takribani dola 12,000 pamoja na mabadiliko ya mipango ya kustafu kwa wafanyakazi.